Simama, sitaogopa watu wakinicheka, maisha yangu nayaweka kwake Bwana.
Unajua hii pesa lazima nilipishe.
Hebu jioje, watumaini ni ndugu, maishani mwako nani atawale? Msaada wako watoka kwake nani? Sitaogopa, najua Bwana yu nami. Hebu jioje, watumaini ni ndugu, maishani mwako nani atawale? Msaada wako watoka kwake nani? Sitaogopa, najua Bwana yu nami. Nitaitetea imani yangu kwake Yesu, hakika nitasimama. Sitaogopa watu wakinicheka, maisha yangu nayaweka kwake Bwana. Nitaitetea imani yangu kwake Yesu, hakika nitasimama. Sitaogopa watu wakinicheka, maisha yangu nayaweka kwake Bwana. Nitaitetea imani yangu kwake Yesu, hakika nitasimama. Sitaogopa watu wakinicheka, maisha yangu nayaweka kwake Bwana. Nitaitetea imani yangu kwa
Unajua hii pesa ni
One, two, one, two. Sawa sawa. Basi tunawakaribisheni tena katika mkutano wetu wa siku ya leo,
sije kuleta maneno polepole.
ikiwa ni siku ya ibada, siku ya Sabato.
Wewe nini wewe
Tunakusanyika tena kwa ajili ya maonyo ambayo Mwenyezi Mungu ametukabidhi tukaweze kuletea watu katika hii mji wa Muthurwa, katika huu mji wa Nairobi, kwa sababu hivyo ndivyo inavyoibasavyo injili yake Yesu Kristo.
kuja kwanza hapa, hii mkutano itaisha. Wapi kalamu? Leta
Tunapoenda kuanza mkutano wetu, naomba mupee msomaji wangu amani tafadhali. Naomba msomaji wangu akuwe na amani. Msomaji, kama hauna amani, niambie mapema mapema, tujue vile tutafanya. Basi tunapoenda kuanza mkutano wetu,
ni wewe.
Tunaalika kila mmoja, kila mmoja, kila yeyote ambaye ana uchu wa kusikiza neno lake Mwenyezi Mungu. Msomaji wangu, msomaji, nipee kitabu ni cha Methali 8 mstari wake ni wa 4, tunapoanza mkutano wetu wa siku ya leo.
Naam, naam,
Alafu
Msomaji, una amani kweli? Una amani?
naam.
Methali 8 mstari wake ni wa 4. Twende kasi.
Inasema hivi: enyi watu, nawaita ninyi,
Safi. Enyi watu, Biblia inasema enyi watu nawaita, nawaita ninyi.
ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu.
Sisome. Ni kwa nani? Ni sauti ya Bwana, ni kwa wanadamu. Sauti ya Bwana haiwezi endea wanyama. Sauti ya Bwana ni kwa akina nani?
Wanadamu.
Na je, hii sauti inaweza kuwa inapatikana wapi na wapi? Nisomee hiyo hiyo 1:20 kitabu cha Methali.
Inasema hivi katika Methali 1:20
Safi. Methali 1 mstari wake wa 20.
inasema hivi: hekima hupaza sauti yake
Safi. Hekima anapaza sauti yake katika njia kuu,
katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja.
inatoa sauti yake katika viwanja.
Inaendelea kusema hivi: hulia penye mikutano mikubwa ya watu,
Naam. Inalia kwenye mikutano mikubwa ya akina nani?
ya watu.
Si hapa kuna mkutano mkubwa ya watu.
Naam,
Katika hii muje kuna wenye wako kasao, kuna wengine wako na shughuli zao za kupita pita. Ukiwa kuna shughuli zako, simama usikize neno la Mwenyezi Mungu. Inaweza kuwa vile unapita, kuna neno litaanguka kwenye masikio yako ambalo litakusaidia mbele. Usiwe tu mtu mwenye unasema hapana, huyu sasa kwangi mchungaji wangu na huyu mtu ni nani? Utapotea. Inaweza kuwa unakataa maonyo ambayo ungesikiliza ingekuokoa siku za mwisho. Msemaji, msomee 3:14 kitabu cha Waefeso.
naam. Waefeso, katika kitabu cha Waefeso
Safi. 3 mstari wake ni wa 14. Tunapoingia katika fundisho fupi, tunaingia katika fundisho fupi tu jioni ya leo. Soma hiyo
katika Waefeso 3:14 inasema hivi: kwa hiyo nampigia Baba magoti
na iseme. Kwa hiyo nampigia Baba magoti
ambaye kwa jina lake, inasema hivi, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni wa duniani unaitwa.
kwa jina lake. Safi. Wa wapi? Na Sasa tunapoenda kupata ombi, wacha tupige magoti. Tunapofungua mkutano wetu siku ya leo, tunaomba.
Asante Baba wa mbinguni, Muumba mbingu na nchi. Tazama, umetukirimia afya na uzima, tupatikane katika viwanja hivi siku ya leo. Tunapoleta maonyo yako katika viwanja hivi, utujalie neema na hekima yako, ili yanayo tunayosema yao yanatoka kwako. Tujalie Baba, maneno ambayo yote yawe yamehekimika, yawe yanatoka katika kinywa chako wewe mwenyewe. Tunapojishusha ukapate kuinuliwa, na wakabidhi mkononi wale wote ambao watakaribia ili wapate kusikia. Katika jina la Yesu tunaomba, Amina.
Amina.
Basi nataka tuangalie imani. Ni imani ngapi ambazo zitapeleka watu duniani? Imani ngapi ambazo zitapeleka watu duniani? Waefeso 10 na nodi Waefeso, Warumi 14 mstari wake ni wa 9 na 8.
Inasema katika Warumi mstari ngapi?
Safi. Hii Warumi, ama nipee, wachana na hiyo kwanza. Nipee Warumi 13 mstari wake ni wa 5.
Warumi 13.
Mstari wake ni wa 5.
Pumzi ya Mungu inasema hivi: kwa hiyo ni lazima kutii, kutii.
Safi. Ni lazima kufanya nini? Safi.
Inaendelea kusema si kwa sababu ya ile ghadhabu tu.
Naam. Yaani Biblia inasema ni lazima kutii. Usome.
Inaendelea kusema hivi, kwa hiyo ni lazima kutii.
Naam. Msomaji, tafadhali naomba ukuwe na amani.
Naam, naam.
Naomba ukuwe na amani tu. Soma.
Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu,
Naam. Si kwa sababu ya ile ghadhabu tu,
ila kwa sababu ya dhamiri,
ila kwa sababu ya nini?
ya dhamiri.
Yaani dhamiri yako itakapokuonyesha hili jambo linafaa, hiyo unafaa ufanye hivyo, lakini kama alikuonyeshi wachana nayo. Sasa leo wacha mwalimu wangu, sasa wacha tuingie katika amri za Mungu 10.
Naam.
Leo tunazungumzia amri za Mungu, haswa amri ya kwanza na ya pili. Hebu anza kitabu cha Kumbukumbu la Taurati, ama usome Kumbukumbu la Taurati 4 mstari wake ni wa 12.
Kumbukumbu la Torati.
4:12.
Pumzi ya Mungu inasema katika Kumbukumbu la Torati 4
12, ama Kutoka 20 mstari wake ni wa 3.
Kumbukumbu la Torati 4:12.
Naam.
Pumzi ya Mungu inasema hivi: Bwana akasema nanyi kutoka katika kati ya moto.
Safi. Naam.
Inaendelea kusema utasikia sauti ya maneno, lakini hamukuona umbo lolote, sauti tu.
Twende. Twende. Safi. Soma 20 mstari wake ni wa 3 haraka haraka.
Pumzi ya Mungu inasema katika Kutoka 20 inasema hivi: usiwe na mungu mwingine ila mimi.
Mstari wake ni wa 3. Naam. Ila Soma.
Inasema hivi.
Twende.
Inaendelea kusema usijifanyie sanamu ya kuchonga
Soma mwalimu wangu. Wacha tuanze na amri ya kwanza. Biblia inasema usiwe na miungu mingine ila nani?
ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Sasa wacha tuangalie ila amri ya kwanza. Unajua watu mnaweza fikiria tunaabudu Mungu mmoja. Kuna miungu mingine ambayo watu wako nayo, lakini watu hawawezi jua. Wacha tuanze kuangalia miungu ambayo watu wako nayo, lakini hawajui kwamba ni miungu. Lazima tuanze kuchunguza neno lake Mwenyezi Mungu. Ukipatikana katika ile hiyo sehemu, chunga mapema. Msomaji, rudia andiko.
Naam. Inasema usiwe na miungu mingine ila mimi,
Naam. Usiwe na miungu mingine ila nani?
ila mimi.
Twende.
Inaendelea kusema
Hebu sasa wacha tuangalie miungu ni nini. Lazima tuangalie miungu ni nini.
Naam.
Anzia kitabu cha Mwanzo 35 mstari wake ni wa 2.
Inasema Yakobo akaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni, miungu migeni,
Safi. Twende. Naam. Ondoeni, kumaanisha Yakobo anapowaambia watu wa nyumbani mwake aliona kwamba kwao kuna nini?
Miungu migeni.
Kuna miungu migeni. Sasa chunguza hiyo miungu migeni gani kama gani na gani, usome.
Inasema ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu,
Twende. Ati mjisafishe mkabadili nini?
Nguo zenu.
Kumaanisha unapoenda katika ibada ya Mwenyezi Mungu mpaka ujisafishe, ubadilishe nini?
Nguo zenu.
Ubadilishe nguo. Sawa, tunaendelea. Rudia andiko.
Pumzi ya Mungu inasema hivi: Yakobo akaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu,
Twende. Twende. Ondoeni miungu migeni iliyo wapi?
iliyoko kwenu, mkajisafisha, mkabadili nguo zenu,
Twende. Mkajisafishe, mkaweza kubadili nguo zenu.
nguo zenu, tuondoke tupande kwenye Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyesikia siku ya shida yangu.
Soma. Soma. Twende. Soma 4.
Inasema, nao wakampa Yakobo miungu migeni yote
Naam. Wakaumba Yakobo miungu migeni, kumaanisha walikuwa na miungu.
yote. Naam, naam,
So walikuwa na miungu. Lakini sasa Biblia inasema usiwe na miungu mingine ila nani?
ila mimi.
Sasa Yakobo anapoenda katika ibada ya Mwenyezi Mungu, anaambia watu wa nyumbani mwake, mjibadili na mjibadili mavazi yenu na mnipee miungu migeni iliyoko wapi?
Mikononi mwenu.
Sasa wacha tukatuambie hiyo miungu migeni ambayo iliyo kwao ni gani na gani? Usome.
Inasema, na wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyoko mikononi mwao na pete
Twende. Ati miungu migeni iliyoko wapi? Kumaanisha katika mikono ya watu wa Israeli tulikuwa na miungu tulikuwa na miungu migeni, na hii miungu migeni, hii ibada ilianzia wapi?
mikononi mwao, migeni,
Lazima tuangalie hii ibada ya miungu ilianzia wapi. 32 mstari wake ni wa kwanza, kitabu ni cha Kutoka. Lazima tuangalie. Najua hii dunia kuna ibada mingi tu, lakini ibada ya kweli ya Mungu ni mmoja. Soma hiyo Kutoka 32:1.
Kutoka. Pumzi ya Mungu inasema, pumzi ya Mungu inasema hivi: hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima,
Siseme. Twende. Ati Musa amekawia kushuka kutoka wapi?
Milima.
Na unajua Yesu ni nabii mfano wa nani?
Wa Musa.
Mfano wa Musa. Sasa watu walipoona Musa amekawia kushuka kutoka mlimani, walifanya aje?
Wakakusanyana, wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya,
Wakasema, twende. Haya,
haya, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu
Naam. Yaani watu wameangalia wameona Musa amekawia kutoka wapi?
milimani,
Katika milimani. Hata saa hii watu wameona Yesu amekawia, kwa sababu Yesu ni nabii mfano wa nani? Wa Musa.
Wa Musa.
Sasa vile ilivyokuwa zamani, watu walivyokuwa wanaona Musa amekawia, hivyo hivyo leo kuna watu wameona Yesu amekawia, wameanza kutengeneza miungu yao. Tusome.
Inaendelea kusema hivi, inasema, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri,
Naam. Naam. Maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya wapi?
Ya Misri.
Yaani watu wameangalia wakaona, kwa sababu Yesu amekawia, hao pia itabidi wajiunganishe miungu yao ili waitumikie. Tusome.
Kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri, hatujui yaliyompata, yaliyompata.
Kwa maana twende, hatujui waliofanya nini, Hao ndio wanadamu wa leo wamechunguza chunguza wakaona huyu Yesu ni kama hakuji. Soma.
Harun akamwambia, Harun akawaambia, zivunjeni pete za, inasema hivi, naam.
Haruni akasema, twende. Msomaji, kuwa na amani tafadhali. Soma.
Harun akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikioni mwenu.
Naam. Msomaji, msomaji, 12:12 Mhubiri.
Naam, naam. Inasema hivi, zaidi ya hayo, mwanangu, kubali maonyo,
Twende. Naam. Naam. Mwanangu, kubali maonyo.
hakuna mwisho wote wa kutunga vitabu vingi na kusoma sana huchosha mwili.
Safi. Mimi naona wamechoka, wacha upumzike kidogo.
Naam.
Mwalimu wangu.
Naam.
Sasa rudia andiko la 32 kutoka kitabu ni cha Kutoka.
32:1.
Kitabu ni cha Kutoka.
Inasema hivi, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni.
Safi. Naam. Twende. Wakakusanyana wakamwendea nani?
Haruni.
Unajua Haruni si ati ni mgeni kwenye ibada. Haruni ni kuhani, amekuwa na Musa wakiongoza wana wa Israeli kutoka Misri. Sasa wamefika mlimani, Musa ameendea amri 10. Haruni amebaki na watu. Sasa watu wanapomwendea Haruni wanamwambia aje? Twende.
Wakamwambia, haya, atufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu,
Twende. Haya, atufanyishie miungu ati miungu itakayoenda wapi?
Mbele yetu.
Na unakumbuka kwamba katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wake wa 3 Mungu alikuwa amewaambia msiwe na miungu mingine ila nani?
Mimi.
Msiwe na miungu mingine ila nani?
Mimi.
Lakini ukifika baada ya kutoka nchi ya Misri kufika katika mlima Sinai, wanasema hapana, huyu Musa ni kama alienda huko Akapotea njia. Sasa wacha Haruni atutengenezee miungu mingine. Soma mwalimu wangu.
Itakayokwenda mbele yetu.
Safi.
Kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri, hatujui yaliyompata,
Twende. Ati Musa huyo aliyetoka katika nchi ya Misri hatujui aliyomfanya nini.
yaliyompata.
Twende.
Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu,
Haruni akasema, sivunjeni pete za nini?
za dhahabu
Kumbe walikuwa na pete, si ndio?
Na
Walikuwa na pete, twende.
zilizo katika masikio ya wake zenu,
Katika masikio ya kina nani?
za wake zenu,
Kumaanisha siku za mwisho, kwa sababu watu wameona Yesu amekawia, wataanza pia kuvaa nini?
Pete,
Miungu, kwa sababu Yakobo anaita nini?
Miungu.
Anaita miungu. Soma.
Na wana wenu na binti zenu mkaniletee, mkaniletee.
Safi. Twende. Ati twende.
Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, masikio yao
Safi. Ati zilizo katika na huko Yakobo anaambia wanawake watoe miungu migeni iliyo wapi?
miongoni mwao.
Iliyo kwao. Twende.
Wakamletea Haruni, akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha.
Wakamletea Haruni. Twende. Safi. Safi. Twende.
Nao wakasema,
Nao wakasema ate,
hiyo ndiyo miungu yako, hiyo ndiyo miungu yako,
yaani washasahau Mungu mwenye aliwatoa Misri. Anasema sasa hii ndio miungu. Na unajua bado wako na Haruni.
yako.
Haruni ni kuhani, kwa sababu walikuwa na Musa, Musa akabanda. Haruni hakuna chenye aliwaambia huyu si Mungu wenu, aliwaacha tu. Sasa katika hii dunia, kumaanisha wale viongozi wenye mko nao wa makanisa, hao ndio watakao wapeleka katika ibada ya mnyama. Si Haruni alikuwa na Musa, aliwakataza, si aliwaachilia?
Nam. Hapana. Nam.
Lakini sio huyu Musa, msione ati ni huyu.
Ni mimi.
Najua tuko na Musa wetu hapa, sio huyu. Sasa hawa wana wa Israeli walipoona Musa amekawia, na Musa ni mfano wake Yesu. Mwalimu wangu, Petero ni wa kwanza 4 mstari wake ni wa 5.
Nam.
Petero wa kwanza 4 mstari wake ni wa 5. Tunaangalia amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila nani? Ila mimi.
Ila mimi.
Twende.
Petero ni wa kwanza 4 mstari wake ni wa 5.
Safi.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Barikiwa.
Na watatoa hesabu yake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa.
Twende. Safi. Twende.
Maana kwa ajili hiyo hata hao waliokufa walihubiriwa Injili,
Maana naam. Safi. Ati wale waliokufa walihubiriwa nini?
Injili, ili kwamba wahukumiwe katika mwili kama wahukumiavyo wanadamu.
Twende. Naam. Ati wahukumiwa katika mwili kama wahukumiwavyo akina nani?
Wanadamu.
Soma 6, twende.
Inasema hivi, maana kwa ajili hiyo hata hao waliokufa walihubiriwa Injili,
Twende. Maana safi. Naam. Ati waliokufa walihubiriwa nini?
Injili, ili kwamba wahukumiwe katika mwili.
Tusome. Naam. Rudi 3 mstari wake ni wa 4.
3:4 inasema hivi, nasoma kwa jina la Yesu.
Safi. Naam. Safi.
Alikuwe utu wa moyoni usioonekana.
Safi. Ni Petero wa kwanza ama ni wa pili? Petero ni wa pili 3 mstari wake wa 4, 5 na 6.
Petero ni wa pili 3
Safi. 3 6 5 na 6.
5 na 6.
Naam.
Pumzi ya Mungu.
Inasema maana safi.
Maana kufumba macho yao wasione neno hili kuwa,
Ati wanafumba macho yao. Hao ni viongozi, wanafumba macho yao. Twende.
wasione neno hili ya kuwa ilikuwako mbingu tangu zamani,
Safi. Ati ilikuwako mbingu tangu wapi?
zamani.
Si Haruni alikuwa kiongozi?
Naam.
Mbona alifumba macho wana wa Israeli wanapotengeneza sanamu ya kuchonga? Ndio maana hata siku ya leo kuna viongozi wa makanisa, watu wanaenda kinyume, lakini hawasemi. Kazi yao ni hapa, wakishiba shauri yako. Soma hiyo mwalimu wangu.
Inasema hivi, na nchi pia imefanyiziwa kutoka katika maji, maji na ndani ya maji na kwa neno la Mungu.
Twende. Na nchi pia twende. Safi. Twende.
Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji, iligharikishwa na maji, na maji ikaangamia.
Kwa hayo dunia ile ya wakati ule ati ilikarikishwa na nini? Twende.
Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa moto
Lakini mbingu za sasa ati zimeweka akiba kwa nini? Na ndio sikuwa na kwa akiba kwa moto. Yesu anaporudi mpaka baada ya ibada zinaendelea. Si ni ibada zitakuwa zinaendelea ama zitakuwa zinaendelea?
kabisa, zitakuwa zinaendelea.
Hebu nisomee kitabu ni cha Malaki 3 mstari wake ni wa 18. Lazima tuangalie katika ibada nini ambayo inahubiriwa ndani. Wewe usifikirie alikukwambia Yesu anarudi ndio itakuokoa. Hiyo haiwezi kuokoa.
Kwani hapa kuna mlevi mgani ajui Yesu atarudi?
Wanajua wote,
Kuna kahaba na ajui Yesu atarudi?
wanajua.
Wanajua wote. Kile kitu ambacho kinaweza kuokoa ni yale mafundisho yanayopatikana katika hiyo dhehebu yako. Hiyo ndio itakayofanya uokolewe. Lakini saa hii nikianza kuambia Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, wewe ni mwizi. Wewe soma hiyo.
Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu
Safi. Safi. Na waovu katikati ya yeye anayefanya nini?
anayemtumikia Mungu
Kumaanisha wakati Yesu kuna watu ambao lazima watapambanua wale ambao wanamtumikia Mungu na kuna wale ambao ni yule ambaye hafanyi nini?
na yeye asiyemtumikia hamtumikii.
Yaani kuna watu ambao saa hii wakiangalia hii ibada wanaona hii si ya Mungu. Hiyo ndio maana anasema hiyo ilikuwa unabii. Sasa kuna wakati umefika, kuna wakati ambao umetimia, lazima watu waambiwe makosa yao. Mwalimu wangu, unajua kuna ibada zenye zinaendelea katika hii dunia, lakini si za Mungu.
Naam.
Hebu kwanza tuangalie kama walionekana ama hapana. Hebu nisomee 2:23 Wakolosai. Lazima tuangalie.
Wakolosai 2
Wewe usiingie tu katika hizi vibanda za ibada ukisema naenda kuabudu Mungu. Ni Mungu mgani wewe utakuwa unaabudu? Ati Yesu, ati Yesu, Yesu. Ama nyinyi mnaabudu Yesu wa Tongareni na hamjui. Soma hiyo.
inasema hivi, Wakolosai 2:23 inasema hivi, mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima,
Twende. Mstari wake wa 23. Naam. Twende. Mambo hayo kumaanisha kuna mambo ambayo yanaendelea kwenye ibada yanaonekana kana kwamba yana nini?
yana hekima katika namna ya ibada, katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe,
Si twende. Walio twende. Ati kuna ibada ambayo watu wamefanya nini?
wamejitungia wenyewe.
Wamejitungia wenyewe. Ndio maana unaonanga wanatoka kwenye ibada, ikifika siku ya maandamano wanaandamana. Wanatoka kwenye ibada. Supermarket ikivunjwa au pia wanaiba. Hadi yeye na kila siku anasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana mgani? Ni Bwana mgani huyo asifiwe? Msemaji wangu.
Naam.
6:46 Luka.
Inasema hivi, Luka 6, pumzi ya Mungu inasema hivi katika 6:46 kitabu ni cha Luka, inasema hivi,
Naam. 46 inasema twende soma. Naam.
na kwa nini mnaniita Bwana Bwana,
Ati kwa nini mnaniita?
Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo?
Twende. Walakini hawatendi anayosema nani?
Anasema Yesu,
Kazi yao wanakumbuka wokovu wao kama birthday yao. Ati niliokoka mwaka wa 95. Sasa Yesu ako ndani yako na unavunja duka la wenyewe. Yesu ako ndani yako na unauza sigara. Wewe ni Mkristo wa wapi wewe? Alafu unasema ati unampenda Mungu. Ati unampenda Mungu. Unampenda Mungu aje? Wale wanampenda Mungu wanajulikana aje mwalimu wangu? 14:15 kitabu cha Yohana Injili. Lazima mkinipenda.
mkinipenda mtazishika amri zangu,
Hapana, mkinipenda mtaruka Kimasai.
mkinipenda mtazishika amri zangu,
Hapana, mkinipenda mtaimba yeyeye.
mkinipenda mtazishika amri zangu,
Twende. Kumaanisha yule mwenye anapenda Mungu anashika nini?
amri zake.
Na wale wenye wanasema wanampenda, hao wanampenda kweli?
Hapana.
2:5 Yohana wa kwanza. Lazima tuangalie wale nani, tusipofundisha watu Ukristo ni nini, watu watapotea, watu watapotea. Kwa sababu siku hizi hizi nyumba za ibada zimekuwa kama theater. Ni sarakasi ziko huko ndani. Lazima turudishe watu katika misingi ya Mungu wa kweli. Mwalimu wangu, wachana na hiyo kwanza.
Naam.
Mambo ya Nyakati wa Pili 15 mstari wake ni wa 3. Lazima turudishe watu katika Mungu wa kweli. Soma hiyo mwalimu wangu.
Mambo ya Nyakati wa Pili
15 mstari wake ni wa 3.
inasema hivi, 15 mstari wake ni wa 3.
Twende. Usome mwalimu wangu.
Biblia inasema hivi, basi tangu siku nyingi
Useme. Basi ati tangu siku mingi
Israeli
twende.
wamekuwa hawana Mungu wa kweli,
Ati Israeli wamekuwa hawana nini?
Mungu wa kweli.
Tusome.
Inasema hivi, wala hawana kuhani afundishaye, afundishaye,
Naam. Wala ati hawana kuhani, kumaanisha makuhani wenye wako huko hawajui kufanya nini?
kufundisha,
Hawajui kufundisha. Hadi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa nini?
Wa kweli.
Mungu wa kweli. Si ati hawana Mungu, wako na Mungu, lakini yule Mungu wako naye ni wa uongo.
No uongo.
Sasa lazima watu warudishwe katika misingi ya Mungu. Ni Mungu ambaye alisiumba mbingu na nchi. Ya hapo ndipo watu lazima warudi kwao. Hasa tunapoingia, msomaji, ile kitabu cha Waefeso, tunapoangalia Mungu mgani huyu ama ni imani gani ambayo lazima tujenge kwayo.
Mwalimu,
Unapojua Mungu mmoja, Lazima ukuwe na vitu ambazo zimetajwa pale. Sema hapo mwalimu wangu.
4:4 kitabu ni cha Waefeso.
Safi.
Pumzi ya Mungu inasema mwili mmoja, mwili mmoja,
Na iseme ati unapokuwa na Mungu wa kweli ama unapokuwa katika kanisa la Mwenyezi Mungu, lazima ujue kuna nini.
mwili mmoja.
Mwili ni mmoja. Weka kamba hapo. Mwili ni nini? 1:18 kitabu cha Wakolosai. Lazima tuangalie mwili ni nini. 1:18 Wakolosai. Yaani watu kazi yao siku hizi wamekaa kanisani tu, wamengoja mchungaji akuje asome fungu moja awatishe nayo, atoe jasho ndoo sita. Ashatoa jasho ndoo sita, wanaanza kutetemeka mbele ya madhabahu. Hiyo ni uongo. Watu wafundishwe Biblia, watu wajue Yesu ni nini. Soma.
Inasema hivi 1:18 Wakolosai, naye ndiyo kichwa cha mwili, yani cha kanisa,
Twende. Safi. Yesu. Yaani hadi Kristo ndiye kichwa cha nini?
cha kanisa
Kumaanisha mwili mmoja ni nini?
ni kanisa.
Ni kanisa, si ndio?
Naam,
Mwili mmoja ni kanisa. Rudi Waefeso 4:4.
inasema hivi mwili mmoja na roho mmoja, na roho mmoja mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Twende. Mwili mmoja ati roho ni nani? Roho ni mmoja. Unajua kwa Mungu hakunanga vitu ati tatu ama mbili, kwa sababu Mungu anasema roho ni mmoja.
Mmoja
Tukipatikana mahali ziko tatu, hiyo ni uongo.
kabisa.
Mwili mmoja, si ndio?
Naam, mmoja.
Roho ni mmoja. Roho ni mmoja. Huyo roho mmoja ni nani? Warumi 8 mstari wa 9. Lazima tuangalie huyo roho mmoja ni nani? Ama usome 14, 14 17 ama 14 16 kitabu cha Yohana Injili yenye utafika mapema.
Warumi 7:8-9 inasema hivi katika 8:9 kitabu ni cha Warumi
8:9. Twende. Naam. Tusome. Sema mwalimu wangu, Warumi 8:9.
9 inasema hivi, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Naam. Ati roho wa Mungu anakaa. Twende. Ninyi. Safi. Bali. Bali. Twende.
Inasema hivi, lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, yuyo huyo si wake, si wake.
Usome. Naam. Ati huo si na huyo roho wa Kristo na roho wa Mungu ni nani? 14:16 Yohana Injili.
14:16 inasema,
Kitabu ni cha Yohana Injili. Lazima tuangalie. Waje vile saa hii ati bora wewe mpokee Yesu. Oh, Bwana atakubariki. Haleluya. Kacha. Hizo ni za uongo. Hizo enda fanyia huko kwenu. Lakini hapa ni mafundisho. Soma hiyo.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia 14:16 kitabu cha Yohana Injili.
14:16.
Safi.
Bariki, asante.
Safi mwalimu wangu.
Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Nami naye twende. Safi.
Ndiye Roho wa kweli, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa maana kwa kuwa haumuoni wala haumtambui,
Alidie. Somo maize. Kwa maana kwa kuwa ati ulimwengu hauwezi kumpokea roho kwa sababu gani?
haumuoni.
Sasa jina la huyo roho ni nini? Nisomee 15:26 hiyo hiyo Yohana Injili.
Inasema hivi 15:26, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayempelekea, samahani, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia, nanyi pia mtamshuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mumekuwapo pamoja nami.
Twende. Hiyo hiyo Yohana Injili. Twende. Safi. Naam. Tusome. Twende. Huyo roho wa kweli. Twende. Na yeye atanishuhudia. Nanyi Safi. Wacha tuangalie sasa hilo jina la roho wa kweli ni na 61:8 kitabu cha Isaya.
Ni nani?
63:8 kitabu cha Isaya.
63:8 inasema 63, pumzi ya Mungu.
Kitabu cha Isaya. Twende. 8 kitabu cha Isaya. Inasema twende.
Maana alisema, hakika ndiyo watu wangu, hakika, samahani, maana alisema, hakika ndiyo watu wangu hawa, wana wasio na hila, akawa mwokozi wao katika mateso yao yote yaliyeteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa.
Safi. Twende mwalimu wangu. Naam. Tusome. Twende. Twende. Akawa mwokozi wao. Twende. Si twende.
Kwa maana mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa wenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale.
Kwa maana twende. Tusome. Twende. Twende. Safi.
Lakini wakaasi, lakini wakaasi, wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu, Mtakatifu,
Nani? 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 Ati roho yake, kumaanisha yule roho wa kweli anaitwa roho.
Mtakatifu.
Rudi wa Efeso 4:5. Lazima watu wafundishwe ni misingi gani ambayo watu wanastahili watembee kwayo. Bora watu Watapotea. Soma mwalimu wangu.
Waefeso 4.
5. Unajua tunaangalia Mungu wa kweli, si ndio?
Naam.
Usiwe na miungu mingine ila Bado kuna mahali sijataja.
mimi.
Kuna mahali bado sijafikia, lakini nitafika tu. Sema hiyo. Kwa sababu kuna miungu tumetaja ingine imebaki.
Inasema hivi, Mwili mmoja, na roho mmoja, Kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Twende. mwili mmoja roho mmoja tushaona. Twende.
Bwana mmoja, Bwana mmoja.
Bwana ni mmoja, si ndio?
Naam.
Huyu Bwana mmoja ni nani? Wagalatia 1:3. Lazima tuangalie, lazima niwaambie watu huyu roho ni huyu Bwana ama hii misingi ambayo tumesema. Waje vile watu, mtu mwingine ati unajua mwalimu, kuna mtumishi mwingine alikuwa anafundisha watu hii andiko, anawaambia hizo vitu zote ziko ndani ya Yesu, zimekamilika ndani ya Yesu. Soma hiyo.
Inasema hivi,
na ukuwe na amani tafadhali, msomaji wangu.
Wagalatia 1, niko na amani tele.
Mstari wake ni wa 3.
Inasema hivi, Neema na iwe kwenu.
Twende. Naam.
Na amani.
Twende.
Itokazo kwa Mungu Baba Na kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
na nani? Kuanza Bwana mmoja ni nani?
Yesu Kristo.
Rudi wa Efeso 4 mstari wake ni wa 5.
Inasema hivi, Bwana mmoja, Imani moja.
Twende. Bwana ni mmoja. Ati Sasa hapo ndio shida zimeanza.
imani moja.
Twende. Ati Hapo ndio shida zinaanzia mwalimu wangu.
imani moja.
Imani Hapo ndio sasa Wakristo wamelewa.
moja.
Ati imani Imani ni moja, lakini tembea tembea huku huku.
moja. Imani ni nyingi tu.
Imani ni mingi Si ni mashoka wana imani yao Ama mnafikiria mashoka hawajaandikishwa na serikali?
kabisa. kabisa? Wameandikishwa.
Wameandikishwa Alafu cha ajabu wanafanya ibada yao siku ya Sabato.
na wakaidhinishwa.
Cha ajabu. Yaani wewe ni shoka na unafanya ibada yao siku ya Sabato. Kwa sababu Biblia inasema imani Sasa wacha tuchunguze hii imani moja ni gani na hii imani moja ilianzia wapi?
moja.
Imani Nisomee kitabu ni cha Yohana wa kwanza mwalimu wangu.
moja. Naam.
Yohana ni wa kwanza. Yohana ni wa kwanza, si ndio?
Kabisa.
Yohana ama fanya hivi. Anzia Mathayo 16:18. Tuangalie. Ndio tutaingia hiyo Yohana wa kwanza 16 16:18, kitabu ni cha Mathayo. Tuangalie imani moja ni gani? Soma hiyo mwalimu wangu.
16:18.
Naam.
Kitabu ni cha Mathayo.
Twende.
Pumzi ya Mungu.
Anzia 13.
Inasema hivi.
Safi.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi.
Naam.
Akawauliza wanafunzi wake akasema.
Akasema,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ati watu hunena mwana wa Adamu kuwa Tusome.
ni nani? Wakasema.
Wakasema.
Wengine hunena Yohana Mbatizaji.
Wengine wanasema ni Yohana Mbatizaji.
Wengine Eliya.
Wengine Eliya.
Wengine Yeremia.
Wengine Yeremia.
Au mojawapo wa nabii.
Ati
au mojawapo wa manabii.
Hao wenye wanasema mojawapo wa manabii ni hao wenye wako pale kwa msikiti.
Waislamu.
Waislamu wanasema ati Yesu si chochote bali ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Wa Allah. Wao ni Allah, wetu ni Mungu. Wachana wala hata yule Allah wa msikiti sio Mungu wetu. Wacha vile wanajificha. Wala wewe Yesu mwenye wanasema ni Isa, huyo si wetu Wacha hao wamtaje tu, lakini huyo Isa sio wetu.
kabisa. Wamemwandika pale nyuma.
Kwa sababu mwalimu wangu.
Naam.
Alafu ala wao sio we, Ala wao sio wetu.
sio wetu. Naam.
Mungu wetu anasema hivi mwalimu wangu.
Naam.
Mungu wetu anasema hivi 17:5 kitabu ni cha Mathayo. Weka kamba hapo.
Inasema hivi
17:5 kitabu ni cha Mathayo.
Alipokuwa katika kusema, tazama, Wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, Sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, Huyu ni mwanangu mpendwa wangu.
Twende. Safi. Safi. huyu Ati ni mwanangu mpendwa, mwanangu mpendwa
mpendwa wangu, wangu ninayependezwa naye.
Huyo sasa ni Mungu wetu. Sasa Mungu wa Uislamu anasema ache 2:100 2:116 kitabu cha Qur'ani. Wacha tuangalie. Huyo sasa ni Mungu wa Uislamu anasema hivyo. 2:116. Hiyo ni sura ya pili mwalimu wangu.
Naam.
Hiyo sura ya pili inaitwaje? Hebu taja jina ya hiyo sura ya pili. Inaitwaje?
Suratul Bakara.
Ati unajua sura Bakara kwa wale watu wenye hawaelewi, unajua hiyo ni Kiarabu, si ndio?
Naam.
Hiyo ni Kiarabu. Sasa ukiileta kwenye Kiswahili hiyo inaitwa sura ya ng'ombe wa manjano.
wa yellow,
Hiyo ni sura ya ng'ombe wa ye.
Kwa wanadamu wenye mnaishi hapa duniani, mwenye ameona ng'ombe wa yellow inue mkono. Hakuna. Hakuna Muislamu ako hapa. Muislamu inaweza kuwa ndiko wa Kristo ndio hakuna. Mwalimu soma hiyo. Ati mwalimu soma sura hiyo ya ng'ombe wa yellow.
216.
Yaani wewe vile unajifunza kwa Mathayo, Waislamu wanajifunza kwa ng'ombe wa yellow. Twende.
216.
Usome.
Kitabu ni cha Qur'ani.
Soma mwalimu wangu.
Inasema hivi.
Twende. Kwani imepotea?
Nilikuwa na kitabu ingine tofauti.
Ama usome 601 hiyo Qur'ani.
Inasema hivi.
Twende.
Na makafiri wanasema.
Ate wanasema.
Na makafiri Wanasema.
Twende.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Ati Mwenyezi Mungu amejifanyia nini?
Mtoto.
Yaani wewe ukisema Mungu ana mtoto, wewe ni kafiri?
Ni kafiri.
Wewe ni kafiri. Lakini kwetu sisi makafiri ni akina nani? Yuda 1 mstari wake ni wa 4. Tuangalie kwetu makafiri sasa, upande wetu makafiri ni akina nani? Yuda 1:4. Lazima tuangalie hizi imani ambazo zimekuja kupingana, na unajua hakuna nabii, hakuna nabii, watu wanielewe, hakuna nabii hata mmoja mwenye ajui kwamba Yesu ni mwana wa Mungu Ni Muhammad peke yake, ni Muhammad peke yake anasema Yesu si mwana wa nani?
kabisa. Wa Mungu.
Ni Wakristo wengine wamekana Yesu kuwa mwana wa Mungu kwa mlango wa nyuma.
kabisa, Naam.
Hawakuji mbele. Hawakuji mbele watangaze moja kwa moja. Wanampiga Yesu kwa mlango wa pasia, si ndio?
Nyuma ya hema. Nyuma
Kwa nyuma ya pasia. Tuliwaona mapema. Leo tuko hapo. Soma mwalimu wangu.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Safi.
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
Twende.
Makafiri.
Ate Sasa makafiri ni ate nani?
makafiri.
Usome.
Wabadilio neema ya Mungu wetu ufisadi.
tukua Twende.
Nao humkana yeye aliye peke yake Mola Na Bwana wetu Yesu Kristo.
na nani? Kumaanisha ukikana Mungu na Yesu, wewe ni nani?
Kafiri.
Na huko kwa msikiti ukisema Yesu mwana wa Mungu, wewe ni nani?
Kafiri.
Wewe ni kafiri. Sasa nikuulize mwalimu wangu.
Naam.
Yule mwenye anataka kuunganisha hizi dini zote ataziunganisha kwa njia gani?
Na yeye ni kafiri tu.
Yaani ati mimi nimekaa hapa na Muislamu, niko hapa na Muhindi, tumesimama wote. Ati tutatengeneza kitu inaitwa religious liberty. Religious liberty katika mambo ya imani hakuna kitu kama hiyo. Ati Muhindi akiomba hiyo ng'ombe yake, mimi pia ni mwenye naomba Yesu nasema amen, ishindwe. Alafu Muislamu naye anakuja na Allahu Akbar yake anasema Muhammad Rasulullah, pia mimi nasema amin. Hata kama nimechanganyikiwa akili, kwani itatendeka aje?
Haiwezekani.
Hii haiwezekani na haiwezi tokea.
Na mpango wa kuwezekana hakuna.
Hakuna na haiwezi tokea. Unajua Waislamu ni kwa vile tu pia mwalimu wangu hawaelewi. Hebu nisomee Qur'ani 4:171. Tuangalie kweli ni kuelewa ndio hawaelewi ama kuna shida ilitokea. Soma hiyo mwalimu wangu.
Qur'ani 4:171.
Na utaje hiyo sura kwa jina. Inaitwaje? Inaitwa sura?
Si Muislamu.
Soma tu. Soma tu hapo juu. Hawa majini haitakufahamia kwa sababu hiyo ndio kitabu yao. Soma.
Umesema 4
471 kitabu cha Qur'ani.
Acha kwanza nifike hapo.
Na usome hiyo sura hapo juu.
174.
Uisoma hapo juu. Tuambie watu wa Kiswahili inaitwaje? Kwani imepotea?
Acha nifike mwalimu wangu.
Safi.
Ya majini.
Najua hiyo sura.
Unajua tunaambiwa tukae mbali na hii kitabu sasa iko na majini.
Wewe.
Kabla nifike
Na by the way, so unaendanga hospitali wameandika kwa dawa ya sumu ya kuua panya, si ndio?
Inanisumbua. Kabisa.
And keep away from reach of Hata Korani inafaa iandikwe hiyo.
children. Kabisa.
Kabisa. Yaani ikae mbali na nini? Na watoto.
Kabisa.
Yaani hiyo ni sumu. Soma mwalimu wangu.
Sura An-Nisa.
Hadi sura
An-Nisa.
Sura An-Nisa, yaani sura ya wanawake. Yaani wewe vile unajifunza kwa lugha, Waislamu wanajifunza kwa wanawake. Ndio maana Muhammad ukisoma Qur'ani 50 50 33 wanasema Muhammad kuna uhai wahai ilimshukia ikisema ukienda kwake kama yeye hayuko usiongeongee na bibi zake, unaweza ongea nao upite nao, kwa sababu alikuwa ameoa kasichana ka miaka 6, rika yake inaweza enda huko kaone, kumbe nilichelewa, huyu ndio rika yangu. Sasa alisema kama huko usiulize ulize maswali, We kula na we Na kama chakula haijapikwa usikae.
na uende.
Ati sasa hiyo ni wahai. Ati hiyo sasa ni ufunuo. Ufunuo unashukia mtu mtume wa Mungu. Soma hiyo mwalimu wangu.
474.
171.
171.
Twende.
Samahani.
Na inasema,
enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka.
Ati enyi watu wa kitabu, msipindukie nini?
Mipaka.
Ukisikia watu wa kitabu ni hao Waislamu. Soma.
Katika dini yenu.
Safi.
Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Twende. Twende.
Masihi Isa bin Maryam.
Ati Masihi Isa bin nani?
Bin Maryam.
Twende.
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ya kwanza ni mtume Safi.
wa Mwenyezi Mungu. Na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake.
Twende. Ati
kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu.
Ati kwa tamko la nani?
La Mwenyezi Mungu.
Yaani Mungu alisema Isa akafanya nini?
Peke yake.
Akapatikana. Sisome.
Aliyompeleka Mariamu.
Twende.
Na ni roho iliyotoka kwake.
Ati ni roho iliyotoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Usome malize.
Kama roho nyingine.
Twende.
Basi muamini Mwenyezi Mungu Na mitume yake.
na nini? Ati muamini Mwenyezi Mungu na nani?
Na mitume yake.
Sasa wanasema ati Kristo ni roho wa nani?
Wa Mungu.
Ati roho wa nani?
Wa Mungu.
Lakini sasa unashindwa kama washaelewa hiyo. Hii jina ya Yesu kutokuwa mwana wa Mungu ilitokea wapi? Kama kweli wameelewa Yesu ni roho wa nani?
Wa Mungu.
Na kuna statement iko hapo wanasema hakika Isa bin Mariam ni neno la Mwenyezi Mungu.
La Mwenyezi Mungu.
Siko hapo? Iko hapo. Kwa vile tu sio kama umeruka. Sasa tuachane na ile, tuachane na ya mtoto wa Amina. Huyo wachana na yeye. Kwa sababu anasema ati Yesu si mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na Biblia na Korani yao imesema uamini mitume na manabii wa nani?
Wa Mungu.
Na nabii mmoja mwenye Musa akakuja na Taurati, lakini Musa mwenyewe alitabiri Yesu kwenye Taurati, lakini.